Merry Christmas, Rais wa Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ubarikiwe. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ningependa kuchukua nafasi hii niweze kumpongeza kwa dhati Rais wetu kipenzi Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri aliyoifanya kwa miaka hii minne iliyopita. Kwa kweli jamani, amefanya kazi kubwa mno. Yaani kwa miaka hii yote hatujaweza kuona ndege. Eti tulikuwa hatuna ndege. Jamani, angalia kwa muda miaka hii minne iliyopita, tazama tayari sasa hivi tuna ndege 8 zetu wa Tanzania. Sio ndege hizo tu, lakini airport. Wengi tu wanaangalia airport labda kwenye video au kwenye picha tu, lakini hebu nenda pale airport, safiri uone ni kama uko Ulaya. Lakini pia ningependa kusema ya kwamba jamani, kazi alizofanya ni nyingi. Yaani mwenye macho haambiwi ona, wenyewe wanaona. Angalia kwa sekta ya afya sasa hivi madawa mahospitalini bwerere. Sasa hivi jamani, vituo vya afya vingi vyenye nguvu, wenye hadhi mpaka ya kupasua watu. Yaani jamani, madaktari wa kutosha. Sio hivyo tu, angalia ma standard gauge. Sasa hivi angalia, Wachaga wanafurahia kweli treni ya kwenda Moshi. Jamani, yani ni kurelax, yani ni kukutana na ndugu kwa kwenda mbele. Watu tunafurahia. Sio hivyo tu flyover tulikuwa tunaangalia tu Ulaya, lakini sasa hivi hapa hapa Dar es Salaam kuna flyover jamani. Tazara sasa hivi iko Ubungo. Jamani, mambo mazuri, unatupa raha Rais. Lazima tukwambie ukweli, kazi unayofanya, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Unafanya kazi, tukipita mabarabarani tunajivunia. Yani madaraja yanayojengwa ya top class. Tukiangalia barabara za nguvu. Jamani, tuna raha, tuna furaha. Wenzako yani umetakasa mioyo yetu. Tunafurahi, umesuuza mioyo ya Watanzania. Yani wengi watu wa chini tunafurahia, sijui wengine, lakini sisi Watanzania tunakupenda. Nchi jirani wanaona wivu kwa ajili yetu. Kwamba tumepata lulu, ya kwamba tumepata dhahabu, ya kwamba tumepata mtu wa nguvu. Tunakushukuru. Mungu akulinde, Mungu akutetee, Mungu akupiganie. Na sasa ningependa kufanya maombi special kwa ajili yako. Najua kabisa ya kwamba kuna vita, najua kabisa shetani hatafurahia mambo kama haya, lakini Mungu ni kiboko ya wote. Mimi ninakukabidhi mbele za Mungu, akufiche kwenye mboni ya jicho lake. Watu wabaya wasikuone kwa jina la Yesu. Mungu akuinue juu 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 zaidi. Mungu akutendee mema kwa jina la Yesu. Mungu akuongezee afya, uwe na afya njema siku zote kwa jina la Yesu. Jina lako liwe sukari midomoni mwa wakubwa na wadogo katika jina la Yesu Kristo. Jina lako liwe chumvi ya watu weusi, wazungu na hata Waarabu, hata Wachina kwa jina la Yesu. Unafanya kazi nzuri, tunabarikiwa. Merry Christmas our President. We are proud of you, we love you.
Wow. Na mtazamaji wa Global TV, huo ni ujumbe mzito kabisa kutoka kwa Bishop Daktari Getrude Pangalile Rwakatare ambaye ni askofu wa makanisa ya Mlima wa Moto Tanzania. Ama kweli tumejionea mengi kwa utawala huu wa serikali ya awamu ya 5 chini ya Daktari John Pombe Magufuli ambaye ndiye rais mwenye dhamana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kweli tumeona vitu vingi, kuna elimu bure, lakini mambo ni mazuri kabisa na watu wote tunashuhudia kwa vitendo. Tulikuwa tunaona tu vitu vinaendaenda, lakini kweli hapa ni kazi tu. So kuna zawadi ambayo tumekuandalia rais wetu mpendwa, tukiwa na viongozi wa kanisa la Mlima wa Moto pamoja na Bishop Rwakatare. Ni wimbo mzuri kabisa wa kukufurahisha hapo ulipo. 1 2 3 tunaimba.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.